Daima umetukuka katika jina la Yesu. Thank you, our God. Thank you, our Father. In the mighty name of Jesus.
King, you are glorious Lord, in the mighty name of Jesus. You are wonderful Father. We honor you, we adore you today in the name of Jesus. Thank you for your greatness. Thank you for your mighty favor and mighty joy, our Lord. In the mighty name of Jesus, we have seen you. We have seen your grace. We have seen your mercies. In the name of Jesus, you have been working with us, Lord. You have taken us another level in the mighty name of Jesus. Hebu kwa dakika zako chukua ukamwambie Bwana ni asante kwa sababu ya uaminifu wake, kwa sababu ya kufanya kazi ndani yetu. Amekuwa mwaminifu, amekuwa akitutenda mema, akifanya kazi ya maajabu katika maisha yetu. Kama sio Bwana, Israeli na aseme sasa, tungelikuwa wapi? Tungeliangamia, tungeliisha. Oh, lakini kwa huruma zake Bwana, kwa wema wake Bwana, leo hii twaonekana, leo hii tuko katika nchi, katika jina la Yesu. Si ni uaminifu wako Bwana, twashukuru wanao katika jina la Yesu. Asante katika jina la Yesu tumeshukuru na hata kuamini. Amen, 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 amen. Haleluya. Ningependa tutaendelea kwa maombi, kwa hivyo hutaketi. Na ningependa kusoma katika Ezra, wengi twaijua Ezra 8 pale kuanzia mstari wake wa 21. Biblia yasema, "Then I proclaimed a fast there at the river of Ahava that we might afflict ourselves before our God to seek him a right away for us and for our little ones and for all our substances." Ningependa kukuambia wakati wote tunapochukua muda kuomba, tunapofunga, huwa tunafunga kwa sababu yetu, kwa sababu ya vilivyo vyetu. Haleluya! Na kwa sababu ya maisha yetu. Haleluya! Kwa hivyo tunapofunga na kuombea nchi, tunaomba kwa sababu yetu. Tunapofunga na kuombea jamii, tunaomba kwa sababu yetu. Tunapofunga na kuombea kanisa, tunaomba kwa sababu yetu. Tunapofunga na kuombea hata mali, tunaomba kwa sababu yetu. Haleluya! Kwa hivyo hizi vitu zote na njia ingine zinatufaidi sisi, maana wakati nchi iko na amani, wewe utakuwa na amani. Wakati familia yako iko na amani, wewe utakuwa na amani pia. Wakati kumepatikana kile kinachohitajika katika jamii na katika nchi na katika mji, pia wewe utapata. Haleluya, hautakosa. Kwa hivyo kufunga, huwa tunafunga kwa ajili yetu. Huwa unafunga kwa ajili yako, huwa ninafunga kwa ajili yangu. Wakati ninaliombea kanisa, Mungu aonekane katika kanisa, faida ni kwetu, maana sisi ndio tutakaobarikiwa. Haleluya! Kwa hivyo unafunga kwa ajili yako. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu ambie mwenzako, sifungi kwa sababu ya mambo mengine, nafunga kwa ajili yangu. Haleluya. Ninapoombea nchi, ninapotenga muda wangu, hata kama nitaambiwa ombea huyu na huyu. Kuna watu wengine, kuna mahali kwingine tulienda na yule mtu alikuwa anasema, na ukifunga ati ya kwamba usiombee mtu yeyote, ufunge uombe ati. Kwa hivyo alikuwa anasema yeye hawezi enda hata mlimani, ati kwa sababu mahali pale unaambiwa sijui ombea nchi, sijui ombea mji, sijui ombea wapi, sijui ombea nani, ombea kanisa. Nikawa nimeona yule mtu ni kama alikuwa amechanganyikiwa, ili hali alikuwa anaonekana kama anaongea vizuri, lakini sio vizuri, kwa sababu unapofunga kuna kuelekezwa kule, mtu huelekezwa na Roho Mtakatifu. Haleluya! Na kuna mipangilio. Kwa hivyo, na ni lazima mambo yote uhakikishe umeguza mambo yote, umeombea nchi yako, umeombea mji wako, umeombea na wengine. Haleluya! Maana utakapowaombea Haleluya. Utakapoomba uovu utoke katika mji, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata wewe utakuwa na amani, maana waovu hawatakufikia, hawatakusumbua. Kwa hivyo unapofunga usiseme tu ni kujiombea mimi. Haleluya. Lakini ni kusimama na hata wengine. Kuna kitabu cha Isaia, Isaia 58, Isaia 58 inasema hivi, mstari wa 3 pale ndio nitaanzia. Wacha nianzie wa 6. Biblia inasema hivi, is not this the fast that they have chosen, to loose the band of wickedness, to undo the heavy burden, and let the oppressed go free, and that you break every yoke? Is it not to deal your bread to the hungry, and that you bring the poor who are cast out your house? When you see the naked, that you cover him, and that you hide not yourself from your own flesh. Hallelujah. Anasema saumu ya namna hii, na jengine kwa Kiswahili mfungo ama fasting inaitwa saumu. Haleluya. Na Mungu anasema saumu ya namna hii si ndio niliyoichagua. Haleluya. Na anaanza kusema kuanzia pale Isaia 58 mstari wa 6 ya kwamba mnapofunga ama mnapofanya saumu hii, si ni kuwafungua waliofungwa katika uovu. Haleluya. Kwa hivyo unapowafungulisha, amani inapatikana, wale watu wanakuwa huru. Haleluya. Si ni kuachilia mateka huru, waliobebeshwa pia mizigo wakawe huru. Haleluya. Waliobebeshwa mizigo ya dhambi, waliobeba mizigo wakawe huru. Waliobeba mambo mazito wanashindwa waachilieje, wakawe huru. Haleluya. And to do, and what? And to let the oppressed go free. Wanaoteswa na magonjwa, wanaoteswa na shetani wakawe huru. Haleluya. Na pia na ku break every yoke. Haleluya. Yoke ni kile kitu umefunganishwa nacho, kile kitu nchi imefunganishwa nacho ama mji. Haleluya. Yale mambo umefungwa nayo, iwe ni ya jamii, that yoke you have to break that time that you have fasted. Haleluya. Maana mfungo ni nguvu ambayo huwa mtu anajiongezea, ama tuseme unasukuma hiki chombo. Haleluya. Kuna nguvu ambayo huja na kufast, ya kufast huwa inasaidia mtu kumpa nguvu ya kusukuma kile chombo kwa njia isiyo ya kawaida. Haleluya. Kwa hivyo unapoingia katika mfungo huwa kuna extraordinary power kuliko ile nguvu ya kawaida ya maombi. Haleluya. Hii huwa ni zaidi. Na sasa mtu hutumia nafasi ile, maana sio wakati wote unachukua muda wako kufunga na kuomba. Mtu huchukua nafasi ile kuondoa yale mambo mazito. Haleluya.
Amen.
Wacheni kuangalia yale mambo rahisi. Angalia mambo mazito ambayo yamekulemea kama mawe, kwa sababu wakati uko katika mfungo uko na nguvu ya kukusaidia kusukuma hiyo jiwe zito lisukume sasa wakati umepatiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Lisukume sasa. Ukifunga hiyo na jingine husema mtu ameamua kufanya kazi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo ukifunga umeamua kufanya nini? Kufanya kazi. Na wewe ukiingia kazini usiende pale kudhoofika, usiende pale kulala, tumia nguvu zako. Haleluya.
Amen.
Hebu sema tumia nguvu zako.
Tumia nguvu zako.
Haleluya. Sasa Katika maombi nataka utumie nguvu zako. Haleluya! Usiombe maombi ya kudhoofika, usiombe maombi ya kuhurumiwa. Haleluya! Tuna Mungu anayetuhurumia, na hata sasa anaona hali yetu vile tuko, bado anatuhurumia, lakini kuna kitu anataka tufanye zaidi. Anatuambia, wanangu, nimewapa uwezo, tumieni huo uwezo kuvuruga hao maadui katika maisha yenu. Tumieni huo uwezo kuvuruga hao maadui katika kanisa. Haleluya! Je, uko tayari kuvuruga maadui? Nataka nione shujaa aliye tayari kuvuruga maadui, maana lazima waondoke kwetu leo katika jina la Yesu. No nginya mehere. Haleluya! Kĩrĩa gĩothe gĩgũthumbũrĩte, kila chochote ambacho kimekusumbua, kila chochote ambacho kimekuzuia, kila chochote ambacho kimezuia kanisa, kimezuia mji, hata nchi yetu, lazima kiondoke na ibaki mapenzi ya Bwana. Baada ya kuvuruga maadui, tutaita mapenzi ya Bwana. Haleluya! Mapenzi ya Bwana yakatutangulie, kama vile neno la Mungu linasema, Baba, mapenzi yako yatimie kama yalivyo juu mbinguni na yawe hapa duniani. Hayo ndiyo tunayotaka sasa, hayo ndiyo tunayohitaji ndani yetu. Tujitie nguvu mpendwa, tuache kudhoofika katika jina la Yesu. Tembea kwa ushujaa katika jina la Yesu, maana Bwana anakusikiliza, amekupatia muda, utumie vizuri katika jina la Yesu. Hakikisha kuna mambo yamebadilika katika maisha yako katika jina la Yesu. Nena na Bwana, maana anasikia, yeye anajibu, yeye anajibu, yeye anajibu. Orekayandarababoshe, rekayandaraba, reshekutayandaraba. Baba, wanao Ezra wakafunga kwa ajili yao, kwa ajili ya watoto wao, hata kwa ajili ya mali yao. Wanao umetuita mlimani, tumekuja Baba kwa ajili ya sisi wenyewe, kwa ajili ya jamii zetu. Oh.